Tunaomba na kuamini.
Basi wimbo wetu wa kuanza ibada ya leo katika tenzi ni namba 5 na nyimbo standard ni 336. Jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu tamu,
La Yesu tukilisikia,
utupoza tena hamu, utuondolea roho.
utuondolea roho iliyotumbika kwako utuwika, chakula chani pia raha tukichoka, chakula njani pia raha tukichoka. Jina la Yesu msingi au ngome yangu, kwa hili napata mingi, kwangu ni akiba. Kwa hili napata mingi, kwangu ni akiba. Yesu rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo jina yake uzima kifani. Mwanzo mwisho njia haki, uzima kifani. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila zako hizi Bwana zikubali. Ila sifa zangu Bwana, Bwana zikubali. Na utakaponiita kuya kwako Bwana, huko sitaacha kukusifu sana. Sitaacha kukusifu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Karibuni kwa ibada yetu ya leo. Tunaenda ni taratibu ya ibada ya ubatizo katika ukurasa ule wa 74. Tutaanza katika huo ukurasa wa 74, page 74 katika vitabu vyetu vya sala. Bwana akae nanyi.
Akae naye pia.
Je, ninyi mmebatizwa kwa maji kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Wale ambao wanabatizwa, waje waketi katika viti vilivyo mbele hapa. Wale ambao wanabatizwa waje huku mbele kwa hizi viti za mbele na tushirikiane kujibu hilo.
Piteni huko mbele.
Je, nyinyi mmebatizwa kwa maji kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Jibuni jamani.
Yohana Mbatizaji alitokea jangwani akahubiri ya kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao. Watu kutoka sehemu zao zote Yudea na wenyeji wote wa Yerusalemu walimwendea wakiziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Tubuni kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu, ambapo ni Matendo 2 mstari ule wa 38. Kwa hiyo mtapokuja kwa ibada hii ya ubatizo, nitazikiri na kuziungama dhambi zetu kwa unyenyekevu kwa Mungu mwenye nguvu zote. Tushirikiane hilo ombi.
Mungu mwenye nguvu zote, muumba wa vitu vyote, ulituumba kwa namna ya ajabu mno kwa mfano wako, lakini tumepotea na kuasi mfano wako kwa kukana upendo wako na kudhuru majirani zetu.
Tumekosa na kupuuza kutenda yaliyo haki,
Kwa makosa yetu tunahuzunika, twatubu dhambi zote zote kwa dhati. Tusafishe Bwana,
twakuomba na utusamehe kwa ajili ya sadaka ya mwana wako mpendwa. Tuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Twaomba haya kwa Yesu Kristo. Amen. Mungu mwenye nguvu zote, ambaye fadhili zake thabiti ni kubwa kama zilivyo mbali mbingu juu ya dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo kutoka magharibi. Awaimarisheni maisha yenu katika ufalme wake, awahifadhi hadi siku ya mwisho kwa Kristo kohani wetu mkuu aliye na rehema. Tupate sala ya siku.
Sala yetu ya siku iko ukurasa wa 580, Jumapili ya pili wakati wa Pasaka. Malaika aliwauliza wanawake, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Yesu Kristo alishinda kifo na dhambi na sasa yuko hai milele. Ee Bwana Yesu, ukae nasi na utupe furaha ya kujua kuwa hakuna mateso yoyote yanayoweza kugeuza imani yetu kwako wewe milele. Katika jina lako la thamani tunaomba na kukuamini. Amen.
Tupate neno lililoamuliwa kwa ajili ya siku ya leo. Mnaweza kukaa.
Nenda ufungue.
Bwana asifiwe. Basi neno letu latoka katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 46 tutasoma hadi mlango wa 16 mstari wa 8. Marko chapter 15 reading from verse 46. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni Ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kiume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambia wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tupate matangazo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo. Tangazo la kwanza, ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa Mr. and Mrs. Mtongoi hii Jumamosi hii ijayo. Tangazo la pili, mafundisho ya kina mama kila Jumamosi saa 8 yanaendelea. Ushirika wa mama wote kila Jumatano kuanzia saa 11 pia unaendelea. Wamama mnahimizwa muwe mkija kwa ushirika huo. Kila Alhamisi Reverend wetu huwa yuko na ile door to door, tembelea watu na kuomba pamoja nao. Tangazo la tano, conference ya kina mama itakuwa tarehe 26 huu mwezi wa 4 hadi tarehe 29, na kwa kila mmoja, kwa kila kichwa ni 4,500. Tangazo la sita, enrollment ya kina mama ni tarehe 20 mwezi wa Mei, mwezi ujao tarehe 20 ndio utakuwa na enrollment ya kina mama. Kwa hivyo wale ambao wako tayari waweze kushika hiyo. Tangazo la saba, Sunday School Seminar itakuwa pale Kombani Girls kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 4, na kila kichwa ni shilingi 6,000. Hawa ni kwa wale walimu. Tangazo la nane, AGM yetu ni leo pale Mother Church. Wale wahusika wanahimizwa baada ya ibada hii waweze kufika kwa ajili ya hiyo pale Mother Church. Tangazo la tisa, mafundisho ya baptism na confirmation kila Jumapili baada ya ibada, hayo pia yanaendelea. Wale wako katika hiyo ambao wanaendelea kufundishwa juu ya ubatizo na confirmation waweze kuweza kuweka hiyo wakati wa kuweza kupata mafundisho hayo.
Tangazo la 10, tunahimizwa kujiandikisha kama members wa kanisa hili na registration inaendelea. Hayo ndiyo matangazo yetu ya siku ya leo. Kama kuna mengine, mchungaji ataongezea.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi njema, napenda kumshukuru Mungu. Unaombwa kama kanisa tukaanzishe nasari ya kupanda miti, ambapo hiyo inatakikana immediately vile mvua zinaendelea. Ikikuwa our Lord Bishop atatupatia direction vile zingine tutapanda hapa na zile zitakazobakia mahali tutakapopeleka. Kwa hivyo naomba wale wanao tunatumia maziwa ya chai, na kwa sababu hiyo ile packet usiichome. Naomba mwache mzee, unakusanya, ukikuja Jumapili unaletea hapo hapo, ndio tutaweka hizo seedlings, tuwe tunazinyunyizia maji zimee. Ikifika na wakati wa kuzitransfer tutatumia hiyo. Kuna vile watu wale ambao wanajua kupanda miti vile huwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo tulipewa hiyo direction, iliambiwa kila kanisa, ikiwa kama hamna compound, basi one of the members kama ana compound, hiyo nursery iende ifanyiwe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hivyo, tupokee jambo hilo na tuweze kuimplement. Kwa hivyo nitataka watu, tutaongea sisi committee tuone ni kina nani tutadelegate waweze kufanya hiyo kazi ili iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni ibada ya ubatizo. Hii ibada tunajaribu kuifupisha. Kwa hivyo naomba mtuwie radhi, mkiona tukienda tumekata vitu leo, hatutaimba wa baba wa mama, kwa sababu watakikana saa 6 tukue kule Mikindani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo ya age limit. Kwa hivyo naomba mtuwie radhi kwa sababu hiyo. Mbarikiwe. Kabla hatujaendelea na wimbo wa maombezi, ningependa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa na watu ambao wanaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Next Sunday tutakuwa na love offering ya mothers, wale watakaoshikwa mkono wamekuwa na upungufu kidogo. Kwa hivyo kwa ajili hiyo, next Sunday kuja na sadaka yako, kuja na something extra ya kusaidia kina mama, ili wanapoenda pale kwa enrollment na pia kwa confirmation, yale maneno ambayo hawajakamilisha, maana kuna mahitaji mengi, tukaweze kuwaunga mkono. Bwana awabariki. Napenda kushukuru kwa kazi hii nzuri ambayo imeendelea mahali hapa kwa ajili ya chairman wetu wa development, tukaweze kushukuru kwa sababu ya kazi hii ambayo imeendelea. Si mmeiona? So tutaenda kuomba. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Tunaomba. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vitu vyote, unastahili sifa na utukufu Baba, kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya upendo wako mkuu juu ya maisha ya mwanadamu. Asante Baba kwa kututuma katika mji huu wa Kwa Punda. Umefanya kazi kubwa sana kupitia katika mkono wa watumishi wako, especially Simeon na wale ambao wanamsaidia, Bwana, kufanya madhabahu mazuri inayorembesha kiasi hii. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa wale uliotutumia wakatoa fedha mfukoni mwao kwa roho safi, kwa hiari zao, ili Baba Pesa hizi zifanye kazi ya kutukuza jina lako. Mungu wetu na Baba yetu, tunapoona madhabahu iking'ara hivi, tunafurahi, tunakushukuru. Tena Baba, inatuhumiza kwamba wewe ni mwaminifu. Mtu anapoweka moyo wake kutenda mambo yanayompendeza Mungu, hawezi kukosea kamwe. Bariki mtumishi wako, utubariki sote, wakubwa na kwa wadogo waliohusika. Ewe Mungu wetu, itakapotumika hali hii Baba, hata na tenti hii, Mungu itukuze jina lako. Sasa Baba, tunaweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji.
Wimbo wa kukaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo ni wimbo wa 80 kwa nyimbo ya katika kitabu ya Tenzi, alafu nyimbo standard ni 267. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tusimame. Wamwendea
Yesu kwa kusafishwa na uoshwe kwa damu ya kondoo. Je, neema yake ya kumwagika, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Andama daima Mkombozi, na uosha kwa damu ya kondoo. Je, kwa msulubi wa makazi, na umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kapo kuja bwana harusi, na uwafi kwa damu ya kondoo. Wafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuosha kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa
Yako ambayo Yesu Kristo ameweza kukufa na kufufuka kwa ajili yetu Bwana. Wewe Bwana Mungu ni mkombozi, na neno lako hili ambalo natumia kulisoma likaweze kuwa la msaada katika maisha yetu. Bwana Mungu, sifa na utukufu wako uzidi kuwa zaidi na zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Na tukae. Mitambo leo haifanyi, kwa hivyo nitatumia tu, nitaongea hivyo tuweze kusikia. Mimi bado namshukuru Mungu sana katika maisha yangu kwa kuwa amenitoa mbali. Kama mfano vile tunaimba, amenitoa chini akaniweka kati, na akanitoa kati na akaniweka juu, vile watoto wanaimba hapa mara kwa mara, kwa sababu maisha yangu yalikuwa yananuka, nami na nikiona siku hizi vile inakuwa ina improve, nampatia sifa tu huyu Yesu kwa sababu amenitoa mbali. Kwa hivyo nashukuru sana. Siku hii ya leo tuna somo ambalo tumesomewa la